Kibali kama hakijaja
Mnanipa ushaga.
Ni siku ya Jumatatu ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni katika Mahakama Kuu ya Mkoa wa Arusha. Ni katika mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya mkoani Kilimanjaro. Awali kesi hii ilikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo wilayani Arumeru eneo la Sekei, na imehamishiwa hapa kutokana na sababu kwamba eneo lile la awali lilikuwa ni eneo finyu, kwa hiyo lisingeweza kuingiza watu wengi zaidi, na kwa kuwa kesi hii inafuatiliwa na watu wengi zaidi na wananchi wanataka kufuatilia, basi wengi wangetaka kufika hapa kwa ajili ya kusikiliza. Lakini vile vile kwa sasa tuko katika janga la corona, hivyo eneo lile pia lingeweza kuleta changamoto. Odiro Amoro ndiye hakimu ambaye anasikiliza kesi hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kuanzia leo mpaka tarehe 30, mashahidi 10 na vielelezo 10 vinatarajiwa kuwasilishwa upande wa jamhuri kwa ajili ya ushahidi wa kesi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu. Na sisi tunaendelea kuwa hapa kukujuza taarifa mbalimbali. Na katika eneo la mahakama ulinzi umetanda, polisi wameonekana wakiendelea kukita kambi eneo hili kwa ajili ya usalama zaidi, kwa sababu mambo mengine yanaendelea katika eneo hili. Mpaka tarehe 30 ndipo ambapo kesi hii itajulikana hatima yake ni nini. Lakini katika kesi yake nyingine ya uhujumu uchumi yenyewe imeahirishwa mpaka tarehe 30 ambapo tena itatajwa. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga, endelea kutufuatilia zaidi. Kwa takriban wiki mbili tutakuwa tunakujuza taarifa hizi.
Kibali kama hakijaja
Mnanipa ushaga.
Kama kawaida.
Usifiche uso.